I was playing since I was young, and I was born, but playing like street football.
Nilianza kucheza soka tangu nikiwa mdogo, nikicheza mpira wa mtaani, unacheza mitaa mbalimbali.
Like you play in the street, play everywhere in the street, home.
Lakini mama yangu hakutaka nicheze mpira.
But my mom don't want me to play football before.
Kwa hiyo wakati mwingine kabla ya kwenda shule naenda kucheza mpira.
So sometimes before I go to school, I go and play football and don't go to school.
Au siendi kabisa shule naenda kucheza mpira. Au wakati mwingine naenda shule.
Sometimes I go to school
Au wakati mwingine naenda shule tukiwa na mapumziko naenda nyumbani kuchukua vifaa vyangu vya mazoezi kwa sababu ni wakati wa mazoezi.
and when we have a break, I go home because it's a time of training, so that I can go and make my trainings.
Na hivyo ndivyo nilivyokuwa nikifanya nilivyokuwa mdogo.
I was young. So when I come, they beat me.
Kwa hiyo nikirudi nyumbani wananipiga, na mara zote ilikuwa namna hiyo.
So it was like that every time, like that.
Na baada ya kukua, mama akabaini kwamba kweli napenda mpira.
And after, when I grew up, my mom, like, this guy like football. So after they stopped beating me.
Hapo ndipo alipoacha kunipiga.
But before, they was beating me because I was playing everywhere.
Lakini kabla ya hapo walikuwa wananipiga kwa sababu nilikuwa nacheza kila sehemu.
I have to go to school. I will not go because of football.
Natakiwa kwenda shule, lakini nikawa siendi kwa sababu ya mpira.
Sometimes I go in the morning, like when we have break, I go home.
Wakati mwingine naenda asubuhi, wakati wa mapumziko narudi nyumbani.
That's what that spoiled my schooling.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika kusoma kwangu.
But after I was just playing.
Baadaye nikaenda kwenye akademi ya Bahari Youth Football Academy.
After I went to my academy, Bara Youth Football Academy.
Hii ndiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza naingia kwenye akademi, kwa sababu watu wa mtaani kwangu walinishauri sana niende, kwa sababu nikienda nitapata fursa.
That was the first time I entered in the academy because like my street where I live, everybody tell me, you have to go there, you have to go, because when you go, you have opportunity.
Wakati huo kocha alikuwa na timu daraja la kwanza. Kwa hiyo nilipokuwa kwenye akademi nikaanza kucheza daraja la kwanza.
Because and by then the coach was like having a first division in the Gambia.
Nikacheza mashindano fulani ya mtaani. Kila mtaa unaleta timu yake, soka la ridhaa.
So when I go there, I start playing football, I join life there.
Baada ya hapo kocha akanipeleka majaribio timu moja inaitwa Samunga.
After we play like, we call it Newetan, like
Nilipoenda pale daraja la kwanza, kocha akawa ananitafutia majaribio sehemu mbalimbali.
every street you have to come with your team.
Akanipeleka sehemu nyingine, na hapo ndio kila kitu kikaanzia hapo.
We play competition like amateur football.
Mwaka wa kwanza nilianzia kwenye timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17.
Then we start doing, I start performing, playing. After the coach took me to a trial, one team called Samga.
Nikacheza kwa miezi 6 tu. Mmiliki wa timu hiyo akasema nipelekwe timu ya wakubwa.
When I was there in the first division,
Nilikuwa mdogo wa miaka 16. Nacheza daraja la kwanza la Gambia.
I go to trials. After the trials, I make the trials.
Nilikuwa mdogo sana. Hapo ndipo nikapata maisha.
They took me, so that's everything where everything started in Samba.
Kila kitu kilianzia hapo, nikaanza kucheza dhidi ya timu kubwa kubwa sehemu mbalimbali.
So I was, from the first year, I was playing in the youth
Nikapata nafasi kwenda Italia kwa majaribio. Nikaenda, lakini mambo hayakwenda vizuri kwa sababu timu husika zilishindwa kuelewana kuhusu pesa.
under 17. After I played there 6 months, the
Nikarudi na kucheza sehemu nyingine kwa miaka 3.
owner of the team said, the coach, this guy, you have to bring him in.
Msimu wa mwisho tukapata matatizo na kukaa nje msimu mzima kabla sijaenda Senegal.
I was young, like 16, playing in the first division in the Gambia, so I was very young.
Nilipoenda Senegal, Teungueth FC, nikacheza pale misimu 3.
That's where I have the life. Everything started, FC.
Msimu wangu wa kwanza tukashinda taji, msimu wa pili tukashinda ubingwa wa ligi, msimu wa tatu pia tukashinda ubingwa wa ligi tukiwa na kocha Dabo.
So I played there 3 seasons. My first season, we win a trophy. Second season, the same thing, we win the league.
Hivyo ndivyo mambo yalivyoanza.
The third season too, we win the league with the coach Dabo.
Baada ya kushinda ligi nikaenda Raja Casablanca. Nilipoenda Raja mambo yalikuwa magumu msimu wa kwanza.
That's everything started. After that, we win the league.
Hayakuwa kama nilivyotaka, hivyo nikaenda kwa mkopo na huko mambo yakaenda vizuri.
I went to Raja Casablanca. So when I go to Raja,
Nikawa nafunga mabao, nikawa nafanya vizuri kwenye ligi ya Morocco.
things was tough the first year, so it wasn't go the way I wanted.
Hivyo ndivyo mambo yalivyoanza kabla ya kuja hapa.
But after, I go to loan. When I go to loan, after things were well, scoring goals, doing so many things, making my name in the Moroccan league after. That's where everything started before coming here.
التوازن لاعب حسام الدين، مشات الكره لفرصه جبريل سيلا، ممتاز جبريل سيلا، المراوغه، فرصة هدف.
My role model is Cristiano Ronaldo, because like when I was young, I was watching football every time, going to in Gambia, we have like where you go and pay money and watch football.
Mchezaji wa mfano ni Cristiano Ronaldo kwa sababu nilipokuwa mdogo nilikuwa naangalia mpira kwenye vibanda umiza Gambia. Wakati huo nilikuwa nashabikia Manchester United na yeye alikuwa bado kijana na alikuwa nikimwangalia alinivutia sana.
So the first day I watched, by then I was supporting Manchester. He was young, and then when I watched him, and he impressed me a lot.
Kwa hiyo kuanzia wakati huo nikawa namwangalia Cristiano.
So since then I was watching Cristiano.
Nampenda Cristiano, maadili yake ya kazi, anavyojituma, weledi.
I love Cristiano, his work ethic, the way he worked, his professionalism.
Ni mchezaji pekee anayenihamasisha na ninayetaka kuwa kama yeye.
So he is the only professional that's inspired me a lot.
Nataka kufuata nyendo zake, sio rahisi lakini najitahidi kuzifuata.
That's why I want to be like, I want to follow his footsteps.
Kila alipo Ronaldo na mimi nipo kwa sababu namfuatilia sana.
It's not easy, but I'm trying to follow his footsteps. Everywhere Ronaldo go, I'm there because I support him. In Africa, Sadio Mane.
Kwa Afrika, Sadio Mane.
Sadio Mane, because like he's so humble.
Ni Sadio Mane kwa sababu ni mtu mwema, weledi wake, namna anavyosoma mchezo, namna anavyohamasisha watu, namna anavyosaidia watu.
His professionalism, the way he lead the game, the way he inspire people, the way he inspire people, the way he help people.
Nataka kuwa kama yeye. Kwa Afrika ni Sadio Mane.
So I want to be like him in Africa, Sadio Mane. My favorite brand is Mercurial.
Brandi yangu ninayoipenda ni Mercurial, kwa sababu miguu yangu inakuwa poa nikivaa Mercurial.
The Mercurial because like when I why? Because my feet are comfortable when I wear Mercurial.
Ninapokuwa nyumbani hupenda kucheza PlayStation.
Yeah, when I'm home, I just love to play PS. Oh, if I was not a player, I think I will be accounting.
Na kama nisingekuwa mchezaji, ningekuwa mhasibu.
I was studying accounting. Studying accounting.
Nimesomea mahesabu, kwa hiyo nisingekuwa mchezaji, ningefanya kazi benki.
If I was not a player, I would love to work in the bank. So Azam FC, Timbora, Bizabora.
Msimu mpya wa ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20 nao unatarajiwa kuanza mwezi huu, na Azam FC ina deni kubwa la ubingwa, kwani mara ya mwisho kuchukua ubingwa huo ni mwaka 2012. Kocha mkuu wa kikosi cha Under 20 Mohamed Badru ameeleza na kufafanua vizuri namna ambavyo timu yake inajipanga kuelekea michuano hiyo.
Utaratibu umetoka, ligi inaanza kwa ya mzunguko makundi mawili. Sisi tumo katika kundi A, kundi ni kubwa. So nafikiria kwa upande wetu Azam FC under 20, technical bench, viongozi kiujumla tumejiandaa na tumefurahishwa na utaratibu huu wa mara hii, kwa sababu ni utaratibu mzuri, utaratibu unaoonyesha kwa uwazi kwa ukubwa wa timu kwenye maandalizi na ufundi zaidi kwa upande wa walimu na wachezaji kupata opportunity ya kuonesha uwezo wao zaidi, kwa sababu ilikuwa hawaonekani wengi, wanaonekana wachache. So nafikiria tunasubiri kwa hamu na tupo kwenye maandalizi, ingawaje na wachezaji kama 11 wako national team under 18, so na kikosi kidogo kwenye kambi yangu, lakini nafikiria pia hakuna tatizo kwa sababu way of playing, system of playing, wachezaji niliokuwa nimekaa nao sasa hivi kwa miaka miwili, huu watatu nimetoka nao kwenye under 17, so now they under 20. So nafikiria kuna jambo kubwa msimu huu Azam FC tumejiandaa kwa miaka miwili iliyopita nyuma, so nategemea makubwa tutayafanya ndani ya Azam FC. Nafikiria ni grupu gumu kwa sababu grupu hili angalia, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Ihefu, kuna Coast, kuna Namungo. Ukiliangalia kiudhati na kiundani ni timu zote zilikuwa zinajitambulisha kwenye mpira wa Tanzania. So nategemea grupu litakuwa ni gumu na litakuwa ni kubwa na litakuwa lina hamasa, na sisi nafikiria tutalitendea haki grupu hili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kama head coach wa youth teams, so nafikiria na have responsibility na majukumu makubwa ya kuhakikisha malengo ya Azam yanafikiwa kwa ukubwa wake, na mimi napata mafanikio kama mwalimu kwa ukubwa wangu na technical bench kwa ujumla. Nafikiria hilo ndio aim yetu kubwa sana, mafanikio zaidi ndio mafanikio yetu tunatafuta. Si mashabiki wa Azam FC tu, tunataka kuwapa burudani mashabiki wa mpira wa Tanzania kiujumla, lakini furaha zaidi kwa mashabiki wa Azam FC. Uwanja wetu, wakurugenzi wetu, mabosi wetu wametuwekea burudani kwa washabiki wote waje waiangalia Azam FC kwa bure. Nafikiria uwanja huu utakuwa uko full kwa ajili ya Azam na walikuwa sio Azam kuja kusherehekea, na tunawaahidi hatutowaangusha, tutawapa kitu kizuri kitakachowapa furaha wote. Asanteni sana.
Na kufikia hapo hatuna la ziada. Tunakamilisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Mpaka wasaa mwingine, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.